Ujenzi wa madaraja makubwa 7 ikiwemo daraja la Kigongo Busisi na Selander Bridge. Hizi barabara zingine zilizotajwa nazo tutazishughulikia kikamilifu, ikiwepo hizo barabara zilizozungumzwa na waheshimiwa wabunge hapo. Lakini tumepanga pia kukamilisha upanuzi wa bandari zetu kuu ya Dar es Salaam, Tanga na Mtwara, na pia kwenye maziwa yetu makuu ikiwemo bandari ya Karema ambayo itaunganisha nchi yetu na majirani zetu wa DRC kwa upande wa Kalemie. Vile vile tumepanga kununua meli ya kubeba mizigo katika bahari ya Hindi na kujenga meli 3 kwenye ziwa Tanganyika pamoja na mafuta pamoja na moja ya mafuta, nyingine ya mizigo, pamoja na ya tatu itakuwa inabeba abiria 600 na tani 400 za mizigo. Vile vile tutajenga meli mpya ya kubeba mabehewa ya treni kwenye ziwa Victoria. Sambamba na hayo, tutakamilisha ujenzi wa reli mpya ya kisasa SGR kutoka Dar es Salaam hadi Makutopora na kuanza ujenzi wa kipande cha Mwanza Isaka Makutopora, Mpanda Kalemie, na pia kufanya maandalizi ya ujenzi wa reli kutoka Kaliua Mpanda na Tabora hadi Kigoma. Ndugu wa Tanzania, tunaomba kura zenu ili tukayatimize haya. Dodoma oye! Tanzania oye! Kwa upande wa usafiri wa anga, tumepanga kuendelea na upanuzi wa viwanja 16. Vile vile tutanunua ndege nyingine mpya 5 kama nilivyosema, 2 kubwa za masafa marefu, 2 za masafa ya kati na moja ya mizigo. Na pia kuimarisha chuo chetu cha taifa cha usafirishaji ili kiwe na uwezo wa kutoa wataalamu wa kada mbalimbali za usafiri wa anga. Hatua hizi sio tu zitachochea shughuli za kiuchumi na uzalishaji nchini, lakini pia zitaifanya nchi yetu iwe kitovu cha huduma ya usafiri na usafirishaji kwenye ukanda wetu. Kuhusu nishati, tumepanga kukamilisha ujenzi wa miradi mikubwa wa kufufua umeme wa maji wa bwawa la Mwalimu Nyerere utakaozalisha megawatts 2115 pamoja na miradi mingine ikiwemo ya kutumia maji, gesi asilia na nishati jadidi. Kwa ujumla, kwenye miaka 5 ijayo tunatarajia kuongeza kwenye gridi yetu ya taifa takriban megawatts 5000. Hali kadhalika tumepanga kukamilisha ufikishaji umeme kwenye vijiji vyote vilivyosalia ambavyo idadi yake havizidi 2600, kwa sababu mpaka leo vijiji ambavyo vimeshapata umeme ni vijiji 9570 na vijiji vyote katika nchi nzima ni vijiji 12,228. Kwa hiyo tumebakiza vijiji 2680 hivi, haviwezi vikatushinda katika kipindi cha miaka 5 mtakapochupa. Tupeni tukatimize haya yote. Tumepanga pia kuboresha huduma za mawasiliano kwa kuhakikisha huduma za simu zinapatikana maeneo yote nchini na kuendeleza ujenzi wa mkongo wa taifa ili kuongeza matumizi ya internet kutoka asilimia 43 hadi asilimia 80.